Kinachezeka bwana iki kiji wimbo fulani cha kusindikizia kipenga cha mwisho. Ukiwa kwenye mudi fulani hivi unaweza ukawa unazirudi mdogo mdogo namna hii. Bwana, karibu sana. Ni mwisho wa utata katika matukio ya soka, na yote haya unayapata ndani ya kipenga cha mwisho ifikapo siku na wakati kama huu hapa. Leo hii mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa nakukaribisha nikiwa sambamba kabisa na Osman Kazi katika kuhakikisha kwamba yale matukio ambayo uliyaona na yakazua kigugumizi fulani hivi, yakazua sintofahamu kisheria, unakwenda kupata ufafanuzi wake hapa ndani ya kipenga cha mwisho. Leo ni siku nyingine tena ambayo ina matukio mengi tu tumeyakusanya hapa kwa ajili ya kukupa ufafanuzi wake, kwa ajili ya kukuondolea ukungu ambao ulikuwa nao, kwamba ilikuwa ni faul ama sio, ilikuwa ni goli ama sio goli, ilikuwa ni kadi ama sio kadi, ni kona sio kona. Yote haya unakuja kuyapata hapa ndani ya kipenga cha mwisho. Karibu sana na niko na mtaalamu wangu hapa Osman. Vipi bwana, kuna mwamala?
Vipi?
Kuna mwamala unafanya?
No, na post Insta.
Unapost Instagram.
Na post Insta kwamba kipenga cha mwisho kimeanza.
Kimeanza.
Wale wadau wetu.
Ala.
Hivi Ngoda, hupatangi kashikashi kwenye ile account ya Insta?
Sema sipati, usiseme sipataji.
Nakuuliza.
Si ndio? Yani niulize, niambie Ngoda, hupati kashikashi? Sio hupataji.
Hupatagi
Sema hupataji.
bali
Na mimi nitatafuta kipindi cha kalamu ya mwisho.
cha Kihindi.
Na mimi nitatafuta kipindi cha kalamu ya mwisho.
Aha, bana mimi nitakuwa nani? Nitakuwa
Utakuja hapa afu mimi nitakuja hapo.
inshallah
Kwa ajili ya kuweza kuondoa kalamu ya mwisho.
kalamu ya mwisho, sio kipenga cha mwisho.
Hii kipenga cha mwisho si cha mpira hata kwenye sheria.
Aha.
Hii kalamu ya mwisho.
Kwa hiyo hapa tunaenda na hupatagi.
Haya, endelea kuuliza.
Bana, hujawahi kupata kashikashi kwenye nani, kwenye page yako ya Insta kwamba bwana wewe mbona una bezi sana upande fulani, mbona hivi, mbona vile,
Hizo kawaida sasa.
vitu vya kawaida. Alafu una deal navyo vipi?
Hizo kawaida. Kuna na vitu kama vilivyo, wengine unasoma. Ukiona kuna ambazo mtu unaweza ukakaa ukaweka hata emoji ya kucheka, unaweka emoji ya kucheka hivi. Alafu vinakwenda, nyingine una like tu alafu
Una like, unamwacha aendelee na maisha yake, au sivyo?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo, yani hauwezi ukafanya kitu na kikawaridhisha wote au kikaridhisha 100% ya hadhira yako. Ni ngumu sana.
Mimi huwa naishia kwa kusema hivi, alipingwa mtume, nitakuja kuwa mimi.
Unaona shughuli hiyo? Tuendelee bwana. Bwana, tuanze na hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina sintofahamu ilikuwa ni mpira ambao ulionekana kama vile ni mpira wa kurudisha kwa mlinda mlango. Yaani kwa lugha ya Kiingereza unasema back pass. Je, ilikuwa ni back pass kweli? Mkwakwani hapo Coastal dhidi ya Mbeya City.
Kwani back pass kosa?
Sio kosa. Lakini back pass, huo mpira ulirudishwa alafu kipa akadaka sasa.
Sio kosa. Kwani kipa akirudishiwa mpira haruhusiwi kudaka?
Kwa makusudi. Intentional back pass.
Ndio.
Anadaka kumbe. Alafu kinachofuatia
Mpira umekuja kwa juu, ta!
kwa mguu sasa.
Karudisha kwa mguu.
Yaani sehemu ya chini ya goti.
Sio chini ya goti. Sio hapo kwenye goti kuja juu.
Hapana.
Hizi zote ni back pass. Kwa hiyo mimi nataka niweke vizuri.
Ndio. Sawa, imeeleweka.
Kumbe karudishia kwa mguu.
Kwa mguu. Tutazame afu tuangalie ilikuwaje.
Hii hapa. Dakika ya
45.
46 ya mchezo.
Ni 45 jumlisha moja hapo.
Sheikh, wewe jiandae kuleta hiyo kalamu ya mwisho hapa kwenye kipenga cha mwisho. Mimi nitaendelea kukuambia ni dakika ya 46.
Kwamba 46. 46.
Kwa nini dakika ya 46? Sekunde 01 mpaka 59 ndio dakika ya kwanza
Kwa hiyo ni dakika 46 kipindi cha kwanza.
ni dakika za nyongeza.
Aha, sawa.
Sawa, ni dakika za nyongeza. Kwa hiyo ni dakika ya kwanza ya nyongeza ya kipindi cha kwanza. Sawa.
Sawa. Tushaondoka kwenye 46.
Haya.
Okay?
Hii ni dhahiri ilikuwa ni back pass. Mwamuzi bwana mdogo Rafael Kambi, sijui ilikuwaje hii hakuashiria,
Au miguu ilimchanganya ile.
Unaona eh?
Ngoja tuangalie hapa.
Kulikuwa na miguu ya wachezaji wawili. Huyo alikwenda ku attempt kama
Kamrudishia dhahir.
Na ile kilichomchanganya Ikambi mimi nimekibaini hapa kitu ambacho kimemchanganya Ikambi.
Miguu, kulikuwa na miguu mingi.
Attempt yule mchezaji wa Mbeya City alikwenda akanaye akapeleka mguu kwa attempt kuucheza ule mpira, lakini hakuufikia.
Alipeleka mguu, okay,
Badala yake mchezaji ambaye aliufikia mpira alikuwa ni mlinzi wa Coastal Union.
wa Coastal Union. Okay, kwa hiyo tunaweza tukaita kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, aongeze umakini katika hii, au sivyo?
Ndio, japokuwa kwenye kunyimwa mtu haki yake, swala la bahati mbaya huwa kidogo linatakiwa lipewe kipaumbele cha mwisho mno.
Unajua matokeo ya hii mechi ilikuwa ni bila bila, na bila bila ina maana kungekuwepo na chance moja ingetengenezwa ya upatikanaji wa goli wa dhahiri kama tukio hili lilivyokuwa, unaweza ukasema labda Mbeya City angeweza kubadilisha matokeo ya mchezo, au sivyo?
Ndio, sasa Mbeya City Sababu ingewekwa pale sasa.
Kwa sababu hapo sehemu goalkeeper anapodaka mpira ungetengwa wapi? Ah, yes, tutoe darasa. Ni adhabu gani inatolewa? Sio penalty, haiwi penalty.
Ndio.
Goalkeeper anapodaka ule mpira aliorudishiwa na mwenzake kwa kutumia mguu kwa makusudi, kwa sababu kuna kurudishiwa kwa makusudi, halafu kuna ile alikuwa na nia ya kupiga mpira, mpira ukakatika ukaenda upande kwa goalkeeper, ile anaruhusiwa kudaka.
Na bahati mbaya kwa golikipa
Lakini hii ya kukusudia kabisa akamrudishia kwa mguu kwamba akaudaka mpira pale goalkeeper alipoudaka, referee anapuliza firimbi pale, kisha inawekwa mpira pale na kunapangwa ukuta kwenye mstari wa goli.
wa goli.
Kwa nini kwenye mstari wa goli? Kwa sababu hakuna 10 yards kutoka hapo goalkeeper alipoudaka hu mpira.
Mpaka
Angalia sema aliyodaka, umeona amedaka karibia na goal area.
kwenye mstari wa goli. Nje kidogo ya sita.
Hiyo inaitwa goal area, eneo la goli.
Eneo la goli.
Kwa hiyo kutoka pale kwenye eneo la goli mpaka kwenye mstari wa goli hakuna yadi 10 ambayo wachezaji wanatakiwa kusimama wakati wa kuzuia free kick. So wanaishia kukaa juu ya mstari wa goli akiwemo na goalkeeper, kwa sababu kuna magolkipa wanasema bana, mi goalkeeper, kwa hiyo yeye anakaa mbele ya ile ukuta.
Golikipa mwenyewe mbele.
No, wewe ni sehemu ya wale wachezaji, kwa hiyo utakaa kwenye ule mstari wa goli. Sawa.
Okay.
Alafu wapigaji wanatakiwa ili waweze kufunga goli ni lazima mpira uguswe na watu wawili.
Na mpira unatakiwa uguswe mara ngapi? Watu wawili.
Sasa watu wawili inawezekana wale walioko pale kwenye ukuta, kwenye defensive wall, kwa sababu na mwalimu wangu ndugu yangu Manyama Bwire huwa hachelewagi kazi. Unaposema ukuta una maana nini? Pale kuna nyumba. Kwa hiyo narekebisha, nasema juu ya defensive wall, ukuta wa kuzuia. Ukimgusa mchezaji yote hata pale kwenye ukuta wa kuzuia na mpira ukaingia ndani ya nyavu, inahesabika kwa goli.
Kwa lazima uguswe na mtu zaidi ya mmoja.
Lakini uguswe tu na mtu zaidi ya moja. Sasa ikitokea umepiga alafu mpira ukagonga post bila kumgusa mtu alafu ukakurudia wewe ukafunga tena, inakuwa sio goli, kwa sababu umeucheza mara mbili kabla ya kuguswa na mtu mwingine.
Bado ni wewe wewe. Mara mbili. Okay. Darasa zuri sana hiyo.
Sawa sio?
Yaani hii ndio faida ya kipyenga cha mwisho. Tukio moja linakwenda kuzua darasa pana juu ya sheria husika, lakini pia juu ya vitu vingine pia ambavyo vinahusiana na tukio hilo. Kwa hiyo ukiwa hapa haupotezi muda, ukiwa hapa haupotezi nishati yako ya kuweza kuangalia kipyenga cha mwisho. Na tunaendelea sisi, matukio hapa yako mengi sana, na turejee sasa Dar es Salaam.
Dar es Salaam,
Dar es Salaam. Aha, Dar es Salaam. Turejee Dar es Salaam hapa ambapo tunakutana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Huu mchezo bwana, moja kati ya walinzi waliokuwa na kazi kubwa sana alikuwa ni Juma Saidi Nyoso. Alikuwa na kazi moja kubwa sana. Yeye kama Ruvu Shooting wakipata alama yoyote yoyote ile, basi credits nyingi zingekwenda kwa Juma Saidi Nyoso.
yeye ndo angekuwa amechangia.
Alifanya kazi kubwa sana. Of course, baadhi ya kazi alizokwenda kuzifanya nyingine tutakuja kuziangalia hapa kama zilikuwa katika Yaani zilikuwa kwenye usawa, kwenye usahihi ama alifanya madhambi. Kwa hiyo tukaangalie hizo fouls za Bwana Juma Nyoso, zilikuwa ni fouls kweli?
Awali ya yote bwana, performance ya mdogo wangu Ludovic Charles kwenye hii game kidogo nimeona alikuwa chini ya kiwango. Kwa nini alikuwa chini ya kiwango? Nilianza kwa kuambia bwana, kuna zile comment
Hii ngoja kwanza. Umeona hiyo iliyotoka hapo sasa hivi? Hiyo iliyotoka hapo sasa hivi, hiyo ilikuwa tunaitazama hapo. Hiyo ya Michael Sarpong hiyo na Juma Nyoso hiyo. Hiyo mimi nilikuwa natangaza mpira.
Nakumbuka vizuri.
Nilikuwa uwanjani natangaza hiyo mechi.
Nakumbuka vizuri. Ilikuwa dakika ya 79 ya mchezo.
Hiyo iliwekwa kona hiyo. Hiyo iliwekwa kona hiyo. Kwa fikra kwamba, unajua ukiangalia uelekeo wa ule mpira, ule uelekeo wa ule mpira na hiyo sliding tackle ambayo alikwenda kufanya Juma Nyoso, akili ya Ludovic pengine, angalia hapo, umeona hapo?
Ngoda.
Umeona hiyo? Kumbe Michael Sarpong ule mpira tayari alikwisha udokoa ukatoka katika ile eneo. Kwa hiyo alichokuja kufanya Juma Nyoso alikuja kucheza miguu yake. Na of course mimi nilisema katika kutangaza kwangu kabla ya kipenga cha mwisho nilisema kwamba miguu ya Juma Nyoso imecheza miguu ya Michael Sarpong badala ya mpira. Sasa twende mzee wa kipenga.
Ulisema eh?
Nilisema. Kwa hiyo kama kipenga hapa tutafanya mimi na Ludovic tutafanya kipenga hapa.
Sasa wewe una faida ya nani ya replay?
Na mimi nilisema kwenye replay sasa.
Wewe ulitizama kwenye replay. Kwenye original shot wewe usingeweza ku.
Kusema.
Mimi nilihoji kwenye nani? Nilihoji kwenye ukurasa wangu wa nani wa Insta, Osman Kazi 1. Nilisemaje? Nini kilisababisha hapa kuwepo na kona? Nikapata comment nyingi sana, nyingi. Sasa ni wajibu followers wangu wote. Kilichotokea hapa, tuongee kitu kinaonekana, au sivyo? Mpira uko wapi? Ngoja tutafute mpira sehemu ulipo. Okay. Umeona mpira ulipo eh? Mpira unapigwa hapa.
Huo.
Sawa eh? Umepigwa mpira mrefu. Michael Sarpong wote tunajua kwamba he's a good sprinter.
Yeah. Sana.
Ana nguvu, anaweza akadribble katikati ya madefender, ana speed nzuri. Sawa. Sasa wakati huu mpira ulipopigwa mpira mrefu, angalia position ya Ludovic alipokuwa. Sawa. Unamwona sehemu alipo.
Ndio.
Kutoka hapa alipo ambayo ni yadi uwanja ni yadi 106, nusu yake inakuwa
103, 53.
53. 53, na hapa inakaribia kwenye yadi 18, au sio?
18.
Kwa hiyo 53 tukitoa 18 tunabakiwa na 35. Yadi 30, umbali wa yadi 35, unamwona Ludovic mpaka hii tukio linatokea hajakaribia zone ya. Kwa hiyo hapa alichotakiwa kufanya Ludovic ni huku akiwa anakimbia kwenda kwenye hii move, macho yake yaende pale pale chini kwenye mpira, angeangalia body structure ya Juma Said Nyoso, sawa, mwili wake jinsi ilivyo na Michael Sarpong, nani ameelekea vipi na ule mpira unaenda vipi.
Kwenye mpira.
Angeweza kustudy hiyo body structure ya hawa wachezaji wawili, angejua vizuri kabisa kwamba huu mpira umechezwa na nani kati ya Nyoso pamoja na Sarpong.
Sarpong.
Pili, alitakiwa kuelewa kitu kimoja.
Huu mpira jinsi ulivyoenda, sawa. Huu mpira jinsi ulivyokwenda, unaona, angalia sehemu mpira ulipofika, halafu Sarpong anadondoka chini. Hata kama Nyoso huu mpira aliucheza yeye, kitu ambacho ni ngumu sana kwa jinsi alivyolala, na huu mpira unaelekea kwenye mstari wa goli.
Uende kule.
Hata kama aliucheza yeye, lakini kitendo cha Sarpong kwenda chini, nini kinampeleka Sarpong chini? Alitakiwa kustudy ile situation kwamba Sarpong nini kimemdondosha chini. Angeweza kwa urahisi kabisa akaamuru kwamba bana, hii ni tukio la penalty.
Penalty.
Kwa hiyo alicholaka hapa, unaona eh? Unaona hata wakati tukio linatokea hapa tuna picha nzuri. Angalia distance ya Ludovic hapa alipo na tukio linapotokea.
Okay.
Sawa, kuna distance kubwa sana, lakini angeweza kusoma body structure ya nani, ya Nyoso, angejua kabisa this is a penalty.
Assistant wake
Assistant hii zone aliyokuwepo hapa pia yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumsaidia. Ya, na hapa assistant anaweza oh yeah, assistant ana eyesight nzuri kuliko, kwa sababu anatazama hiyo tukio kwa hiyo angeweza assistant naye hapa angeweza, hebu tuangalie.
haiwezi kuonesha kama alipoint wapi. Na kwa ilivyo nafikiri hata yeye pia alipoint corner baada ya kwamba tayari Ludovic ameshaona, kwa sababu baada tu ya kutokea hilo Ludovic
Alisema kona, ila nikijiweka kwenye viatu vya Ludovic na jinsi ninavyoona baadhi ya waamuzi sasa hivi, hii trend yao jinsi inavyoenda, sishangai kuona kwamba Ludovic hapa, kwa sababu alishatoa penalty iliyokoswa na Deus Kaseke kwenye hii mechi, au sio?
alisema kona.
Kutoa penalty ya pili labda aliona bana isije ikaonekana kwamba nawatengenezea mazingira, lakini kama alifikiria jambo kama hilo, he was very wrong.
Na jambo langu
Sawa. Sasa hii faul hii hapa, hii kwa hakika ilistahili kwa penalty na kadi ya njano ya pili ambayo angeonyeshwa Juma Nyoso, ambayo angetolewa kwenye mchezo.
penalty. Juma Nyoso dakika 78 hiyo.
Sawa. Sasa hii kadi ya kwanza alionyeshwa dakika ya 13 ya mchezo. Sawa, dakika ya 13 ya mchezo kwa foul aliyochezea Tuisila.
13. Tuisile
Sasa hapa mimi nikajiuliza kitu moja. Ai! Hii haina tofauti na ile ya Babu Onyango, ya Babu Onyango.
Onyango.
Au sivyo? Haina tofauti na ya Babu Onyango. Lakini hapa Ludovic alikuwa makini zaidi, haikutolewa penalty kwa sababu ni foul. Hii hapa tukio la tatu tena, Juma Nyoso dhidi ya Tuisila. Unaona hiyo?
Alikuwa na kazi kubwa sana nakwambia hiyo mechi.
Yaani hii mechi alikuwa na kazi kubwa, lakini sasa
Alikuwa na kazi kubwa sana.
kwa uhakika, yani mimi naona kabisa kwamba
Na katika foul zote hizo nafikiri ni fouls mbili ndizo ambazo hajamchezea Tuisila.
ya hii ya Kaseke na ile ya Sarpong.
Ilikuwa ya Kaseke na ile ya Michael Sarpong.
Yeah. Na foul kama hizi zilikuwa nyingi sana kwenye hiyo mechi.
Yeah.
Yaani Tuisila naye aliona cha moto siku hiyo. Kwa hiyo
Miguu yake alikwenda kuikanda ile siku.
kwa performance ya nani hii ya Juma Nyoso, kwa uhakika kabisa hakustahili kumaliza hii mechi. Haya matukio yote manne niliyokuja nayo, moja ambayo kaonyesha kadi na haya matatu yote yalistahili kadi ya njano.
Alikuwa kama Fred kwenye mechi ya Manchester na PSG ile ya Old Trafford.
Kaka, tusichokozane.
Sawa. Ehe.
Bana, mshikaji kwani bado yupo?
Nani? Nani huyu?
Oleguna bado yupo?
Sosha.
Bado yupo?
Sosha kwa kaaga.
Haya, sawa.
Soka, leg challenge hiyo.
Haya.
Tuitazame kidogo.
Haya.
Yasin Mustafa huyu.
Yes. Kadi ya njano nyingine.
Na David Richard.
Hii kadi ya njano nyingine, mtu ameshacheza mpira, yeye kaenda kamkita.
Hii ilikuwa ni kadi, sio kadi nyekundu, kadi ya njano. Hii inaitwa late challenge kwa sababu alienda kumchezea mtu foul wakati yule anaucheza mpira, alikuwa anaucheza mpira sawa, yani Yasin Mustafa alikuwa anauondoa ule mpira alafu ndio mtu akamkita.
Late challenge. Hana mpira.
Kwa hiyo hii inaitwa late challenge. Hii sio kadi nyekundu, ni kadi ya njano. Sasa nini maana ya kuchukua hii tena? Bado kuna tatizo ya utoaji wa kadi kwa waamuzi wetu. Sasa hii kinacho cost ni kitu moja, kwamba tunashindwa kuwalinda wachezaji wale ambao wako kwenye peak. Kuna baadhi ya wachezaji wanatumia njia ya kuwachezea foul kuwadhibiti, kitu ambacho tuna cause injuries, kuna kuwepo na yani mechi inakuwa na vurugu nyingi. Sasa njia pekee ya kuepuka hizi ni kutumia kadi. Sawa kaka
Sawa. Twende tukaangalie faulu ya Yacouba Songne.
bwana, hii nisaidie, tuta sio tuta hii,
Nikusaidie mimi? Mimi ni mzee wa kalamu ya mwisho.
nisaidie Sheikh,
Mimi mzee wa kalamu ya mwisho bwana.
tuta sio tuta
Ngoja kwanza niangalie tena bwana wewe. Hii kesi.
eh?
Hii kesi.
Hassan Kesi au
Hii bwana kesi.
angalia tu, ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie basi.
Yakuba.
Sawa,
Yakuba.
hapo
Close up. Ile kile kibendera kile, kuna kibendera kile, angalia kile kibendera kule.
kibendera gani?
Kule, kile kibendera kule kiko juu, kile kimening'inizwa juu namna hii. Tazama, ngoja uone baada ya kutokea hapo, angalia kule kile kibendera kilichofanywa kule. Angalia kule, angalia, ona ona. Cha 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 cha.
Subiri, wala sikiachi. Bendera nishakiona kile kule. Sasa nataka nikuonyeshe kibendera kilinyoka forward. Kibendera hichi kilinyoka kwa sababu hapa. Umeona mpira ulipo?
Ambole.
Umeona sasa mpira ulipo?
Tushavuka mstari wa goli.
Mpira ulikuwa umeshatoka. Kwa hiyo kibendera kilinyoshwa kuashiria kwamba mpira ni goal kick na sio penalty.
Goal kick. Okay.
Sawa, hatuchelewi kusema bana line alinyanyua kibendera ta penalty.
Si angekuwa ni penalty, angeama pale, angekuja ndani.
Amenyanyua kibendera kuashiria kwamba huu mpira ulikuwa umeshatoka.
Umeshatoka.
Sasa cooperation upande wa pili, unasikia, upande wa pili wa baada ya mapumziko kuna kitu kinaitwa cooperation takuletea hapa.
Kwenye umbali tena hapo.
Hapakuwepo na cooperation nzuri kati ya Ludovic na msaidizi wake, umeona eh?
Okay.
Wala hajamtizama, unaona amegeuka huku, wala hakutaka kumtizama kwa bwana, mpira umetoka au vipi, au mwamuzi msaidizi ana nani. Kwa hiyo huu ni mpira ambao ulitoka,
Turudi bwana hapo kwanza kwa Yakuba kabla tuenda break.
hamna penalty bwana, hakuna penalty.
Turudi hapo. Na kadi ya njano. Hamna simulation.
No, yani ni collision, kukosa balance ndio kumempeleka chini. Angalia, angalia hapo eh?
Na
Kwa sababu kulikuwa na amepoteza balance tu hapa, amepoteza balance tu hapa, ndio amekwenda chini.
okay. Sawa. Tuende kwenye tukio lingine. Yanga walidai penalti tena hapo.
Hii hawakudai, hii walipewa.
Ambayo
Hii nasema walipewa, narudia, walipewa, wali
usahihi wake sasa. Walipewa pewa kwamba haikuwa yao. Lo. Bwana Renatus Ambrose alilalama kweli kweli kwamba hii pia inakuwa penalti. Mkoko.
Picha hii inatusaidia, hii itatusaidia vizuri. Hii kwa nini nasema walipewa?
Si bwana, kaficha mikono yote bwana.
Angalia mikono, umeona?
Kaficha mikono yote bwana. Da.
Umeona eh?
Alikuwa na damu ya kunguni hapo.
Umeona mikono yake sehemu ilipo?
Mikono iko wapi? Kaificha nyuma. Ili iwe penalty, mikono inatakiwa itoke kwenye natural position.
Toke kwenye its natural position.
A extend size ya mwili wake, yani mikono itoke iwe katika eneo ambayo inazuia mwelekeo wa ule mpira.
Mwili wake.
Kwa hiyo inaweza ikawa hata mtu akifanya hivi hapa, kuna hii ka extend hu mkono, sawa, kwa sababu hii sio natural position.
Extend
Ingekuwa hapa sawa. Sasa yule mikono iko nyuma kabisa, hata kama imegonga mkono, but this is a natural position, hajaongeza size ya mwili wake.
of the hand.
Ndio maana nimesema wamepewa.
Okay.
Hii sio penalty, haikustahili kuwa penalty. Zilizostahili kuwa penalty ile ya Nyoso ile na Michael Sarpong, ile penalty wazi kabisa.
Amekosa pong.
Sio kama kuna nyingine kama hiyo tunayo hapa.
Okay.
Haya bwana,
Haya. Mukoko.
hapa bwana kuna darasa moja kubwa sana nataka kutoa katika hii tukio hili hapa. Hii imezua mjadala mmoja mkubwa sana.
Mohamed Sabanka yule.
Mohamed Banka na
Mukoko Tonombe.
teacher wenyewe wanamuita
TOD, teacher on duty.
teacher on duty. Aha. Haya bwana, hii retaliation ya Mukoko sina shaka naye. It's a definite red card, haihitaji maelezo mengi, ila kitendo cha Banka, hiyo kadi nyekundu, kadi ya njano au ni nini? Tutizame hiyo. Hii ya Mukoko hapana, hii haihitaji maelezo zaidi, ilistahili kabisa kadi nyekundu hapo.
Retaliate.
Ila alichokifanya Banka, anaondoka hapo, sawa. Alikuwa anashindana na nani hapa?
Kulikuwa kuna Yasini nyuma yake.
Huyu hapa ni nani? Huyu ni Sogni huyo.
Yakuba.
Hii hapa kuna watu wanadai alimrukia miguu miwili. Banka alimrukia Mukoko miguu miwili. Sasa mpaka hapa Mukoko amerukiwa,
Hapana.
bali mguu wa kushoto wa Banka umeenda kublock mguu wa kulia wa Mukoko ambaye alitumia kutoa ule mpira.
Pira nje.
Sasa kwa sababu Mukoko ali nani, ngoja njoo tufanye demonstration kidogo.
Usinirukie tu kama Mukoko.
Usio na wasiwasi shehe. Tunafanya demonstration tu kawaida.
Isiwe kama ile.
Mimi ndo Mukoko, wewe Banka, sawa eh? Wewe ukiwa unaenda hivi, halafu mimi mguu wangu ukaja hapa, kitakachofuata nini?
Mimi nitacheza.
Wewe utapitiliza na mguu wangu, au sivyo?
Ndio. Lazima nipite nao.
Ukipitiliza na mguu wangu, ina maana mguu wangu huu wa pili na uacha wapi? Utabaki hapa lazima, kwa sababu wewe mguu wangu huu mmoja nimeondoka nao, au sivyo?
Utakuja huku. Umepita nao.
Kwa hiyo ndicho kilichotokea hapa, kwamba alichokifanya Banka ameenda kublock mguu wa Mukoko.
Mukoko.
Wakati ana block mguu wa Mukoko, mguu wa pili wa Banka ni lazima utaondoka na ile spidi ambayo nani alikuwa anakuja nao, Banka alikuwa anakuja nayo na Mukoko mwenyewe. Kwa hiyo reaction pale lazima itaonekana ile miguu inanyanyuka yote, lakini retaliation inayokuja baada ya hii tukio hapa, Banka alistahili kuonyesha kadi ya njano for careless challenge.
Nyanyuka yote.
For what?
Careless challenge.
Careless challenge. No, for reckless challenge. Reckless challenge. Sawa.
Hii ni reckless challenge. Alichokifanya Mukoko, that's violent conduct moja kwa moja. Kwa hiyo Banka alitakiwa kuonyesha kadi ya njano, Mukoko hapa alitakiwa aonyeshe kadi nyekundu.
Okay.
Hivi vitu vyote unajua, yani tunatakiwa tunapotoa yale maamuzi pale uwanjani, ni lazima tu study hii kwamba sheria inasema hivi, fine, but how do you implement it uwanjani? Unaitumiaje uwanjani?
Okay.
Ndipo tunapokuja hapo.
Sasa kabla ya kwenda break tuangalie kwanza moja kati ya matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo wa Mwadui na Mtibwa Morogoro pale Jamhuri. Mwadui walidai penalty hapa. Ilikuwa haki yao?
Ili kuwepo na penalty lazima kuwepo na uvunjifu wa sheria. Nisaidie hapa. Mpira huu ulistahili mchezaji aucheze kwa kichwa au alitakiwa kucheza kwa mguu? Vipi? Umeona anavyoinamisha kichwa chini kufuata mpira?
Kwamba alikwenda kucheza kwa kiungo uliokuwa chini
Alipeleka kichwa chake kutaka kucheza mpira ulio, mpira wa kichwa ni ule ambao unakuja usawa wa kichwa chako kwenda juu, sio mpira ulioko chini unaofuata kule.
unaofuata.
Huku chini huku mguu unaweza ukatumika haswa katika situation kama hii kwamba huo mpira uko kwenye playing distance ya. Kwa hiyo hii ni dhahiri hii, wala huoni kwamba mguu umenyoshwa sana. Mguu ulienda moja kwa moja kwenye mpira. Hii ndio ile tunasema alikuwa anaomba penalty.
Anaomba na kuomba kuna mawili.
Anaomba kupewa na kukataliwa.
Sawa. Bwana, hiki ni kipenga cha mwisho na tumejadili matukio 7 hayo ambayo umeweza kuyaona hapo na ufafanuzi wake ukiupata kwa Osman Kazi. Mimi Alwatan Ramadhan Goda ni kupeleka kwenye mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakuja kuangalia matukio mengine ambayo yamesalia kunako kipenga cha mwisho wakati huu. Usiondoke. Tumerejea tena kunako kipenga cha mwisho baada ya mapumziko hayo mafupi na tunaendelea na matukio ya soka ambayo yametokea katika michezo mbalimbali katika juma hili. Lengo ni kuweza kukuondolea utata ambao pengine ulikuwa nao katika matukio hayo kisheria zaidi, nikiwa hapa na Osman Kazi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Bwana,
Niambie.
hii mechi ya kimataifa hii, Ligi ya Mabingwa Afrika.
Tunaenda Champions League sasa, sio?
Tumeangalia matukio ya kwenye michezo ya ligi wamechezwa kwenye raundi hii. Sasa tuje kuangalia kwa
Hii tutaiongea mwisho.
umuhimu wa kipekee, tuweke mwisho
Hii tutaiweka mwisho kwa sababu hii ina wito wake.
Oh. Hiyo hapo.
Kitendo hicho kina wito wake.
Na of course kilitokea mwisho, kwa hiyo kukiongelea mwisho kuna logic.
Yes, tutaiongelea mwisho. Yeah.
Sawa. Corner ball ya Morrison.
Unataka kona ball? Sheikh.
Bwana we, ngoja kwanza Osman Kazi. Yaani laiti kama tungefanikiwa ama Watanzania wangefanikiwa kuiona mubashara mechi ya Plateau na Simba ya kule Nigeria, nafikiri ile mechi tungeifanya yani kipindi cha kipenga cha mwisho.
Kwa nini?
Ilikuwa na matukio mengi sana.
Hivyo.
Ilikuwa na matukio mengi sana. Niamini mimi.
Mimi nakumbuka sasa ngoja. Wewe ndio shuhuda wetu ulikuwepo kwenye lile pambano.
Yani ilikuwa na matukio mengi sana.
Mimi nilikuwa nakusikia Sheikh.
Nina uhakika. Nina uhakika.
Nikawa natamani, ai bwana, si aniwekee angalau hata picha moja nione hii mechi
Bwana, nina uhakika tungefanya kipindi. Yaani ile mechi tungefanya kipindi. Ingetosha kabisa kufanya kipindi.
kizima.
Tungefanya kipindi kabisa yani.
Kulikuwa na
Yaani baada ya kuona hiyo Morrison corner ball ndio nikakumbuka, yani ndio nikakumbuka yani kwamba ile mechi ya kule Plateau ilikuwa na vitu vingi sana.
maamuzi yenye utata kibao.
Anyway,
Mimi naomba tuanze na offside kwanza.
series. Tuanze na Okay, haya.
Offside. Offside ni tatizo moja kubwa tunayo. Sawa kaka? Look at this. Tuanze kutumia namba zetu eh?
Kama kawaida.
Okay, mpira upo hapa. Sawa? Position ya Boko. Sawa? Very clear offside. Hii kwa nini nimekuja nayo? Kwa sababu kuna tukio la goli la kwanza la Simba dhidi ya Coastal Union. Boko alipokea mpira kama huu. Dilunga akaenda kufunga goli.
Goli.
Nilishangaa sana yule assistant referee namba 1 ilikuwa kwaje hakumnyoshea Boko offside? Sawa. Kwa hiyo hii ni kama darasa. Ukishaweza kukaa kwenye mstari na second last defender, obviously hupati shida hata kidogo kwenye kuhukumu offside, hata kidogo.
Defender. Alafu kwa hapo unajua ni pengine labda ingekuwa mpira umetoka nyuma zaidi, ingekuwa ni vigumu kucatch, yani kuangalia mtu wa mwisho na kuangalia mpira unapokuwa kicked off.
Yes. Exactly.
Kwa hiyo kwa hapa ilikuwa ni karibu sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata jicho moja lilikuwa lina uwezo wa kuangalia vitu vyote viwili.
Ilikuwa karibu kabisa kabisa, anapopiga na anayepokea.
Mtu akiwa anapiga mpira na ana receive, yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa hawa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha hii michuano, tuchukue yale yaliyo bora. So kwamba hawakosei, wanakosea, but tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao pia.
Wanakosea. Sawa. Tuje kwenye hiyo corner ball sasa.
Hashim Ibwe, mimi napenda kumuita Kirikuu, anambia, unasikia?
Sikuulizi kwa nini.
Ananiambia, Mbazakasi, hivi umeshazisoma corner ball zinazohukumiwa mara nyingi? Angalia watu wachezaji wanaopiga kona mipira wanaiweka wapi? Ah, ishaondoka eh? Huyu anaitwa Bernard Morrison, wanamwita nani?
Bernard Morrison. Wakili msomi.
Wakili msomi. Sawa. Kazi ya wakili ni kusimamia sheria.
Sheria. Kutafsiri.
Sikosei na mimi kujiita wakili kutafsiri sheria, kwa sababu hata mimi natafsiri sheria.
Kutafsiri sheria. Wanasimamia sheria,
Kwa hiyo na mimi pia ni wakili, au sivyo?
Sio msomi.
Hiyo tuachie wanaotizama, watajua msomi.
Sawa.
Kuna wakili anaweza asiwe msomi alafu akatafsiri sheria.
Au sio msomi? Sijui.
Huyo atakuwa bush lawyer. Mimi sio bush lawyer mimi, kwa sababu mabush lawyer wako wengi, wanaojua sheria za soka wako wengi, ingawa hawajazisomea, wanaona.
Wengi sana. Sawa. Endelea kutuambia sisi layman.
Sasa sawa bwana, akiwa wakili msomi anakuwaje yeye ndio chanzo cha kuvunja sheria? Sasa angalia nini kilichotokea. Matukio kama haya yanatokea mengi sana. Mchezaji wa Plateau anamuita refaria, refaria ana command, weka mpira ndani ya corner arc. Sawa. Sasa hii madhara yake unajua nini? Inawezekana akachezewa faulu ya kweli ndani ya box.
Kaonekana mdanganyifu huyu.
Huyu si mdanganyifu, si alitaka kuniibia kwenye kona. Kwenye kona tu alitaka kuniibia.
Na wakanibia na hapa.
Hapa ananibia, hamna penalty, amka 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 tuondoke. Au sivyo? Kwa hiyo madhara ya kufanya vitu hivi ambavyo havina nani, havina ulazima, au sivyo? Vinakuja kutukosa katika matukio ya asili yanapotokea. Sawa kaka? Haya, hiyo nimemaliza.
Imeisha hiyo. Na hivi ile kama hajaona likija ikipigwa ikizama kambani inarudishwa.
Hapa mimi nazikimbiza tu hapa. Nini?
Kama akiwa ameanza haraka haraka alafu ikaje hajaona
Yes, alafu mwamuzi hajaona. Utakubali goli ambalo halikustahili kukubaliwa.
kuwa goli.
Sasa mechi ya Manchester United dhidi ya West Ham, goli la kusawazisha, ilikuwa inadaiwa kwamba David Moyes alidai kwamba mpira uliopigwa na beki wa Manchester ulipita nje, lakini wameshindwa ku clarify kwa sababu hakuna kamera inayoonyesha Touchline.
Ulivuka nje. VAR Kweli.
Sawa? Kamera zote hazikupi definition ya kwamba bana kweli ule mpira ume safi.
Umevuka touchline.
Lakini kwa Waingereza navyowajua, very soon utaanza kuona wataanza kuweka kamera za kwenye touchline bana kwa sababu ilitokea kwenye mechi fulani tumeshindwa ku clarify.
Kwenye touchline.
So ukichukua mfano ule, unaona kabisa kwamba sio kila kitu tunaweza tukaamua appropriately, yani kwa uhalisia wa tukio yenyewe jinsi ilivyokuwa. Sasa tuje tuangalie hii hapa. Timu ili ipate ushindi inakuwa na, wakati mechi inaanza, inakuwa na si zaidi ya wachezaji 12. Sasa kusema inakuwa na wachezaji 11, nasema si zaidi ya wachezaji 11.
Si zaidi ya wachezaji 12.
No, sorry, sio 12.
11.
11. Hawawi wachezaji 12 mechi inapoanza.
Na si pungufu ya wachezaji.
Upungufu ya wachezaji inaruhusiwa kuanzia 7 hadi 11, akiwemo si ya 7.
Kwa hiyo si zaidi ya 11 na si pungufu ya 7.
Sawa, wakati mechi inapoanza au hata mechi inapoendelea.
Kwa hiyo kihisabati tunasema less than or equal to 7.
Exactly. Sawa bwana. Sasa marefari, kuna siku moja nilipost kwenye akaunti yangu, nazitakia mechi njema timu zote tatu. Kuna mtu akasema kazi typing error, nikamwambia no, timu tatu. Na namaanisha timu tatu. Why? Kuna team A ambayo ni home team, kuna team B ambayo ni away team, alafu kuna team C ambayo ni wasimamizi wa sheria.
Wow, usimamizi wa mchezo.
Marefari ile nayo ni team. Sasa kukisha kuwa na team, it means kuna kitu kinaitwa cooperation kinatokea ndani ya hiyo team. Au sivyo? Lazima kuwepo ili mimi niweze kufanikisha kipindi cha kipenga cha mwisho. Ni lazima nimtumie editor, editor wangu Ima au Niki au Niko, wako wengi tu ambao tunasaidiana kuandaa hii. Lakini at the same time nakata clip zangu pale nje, tunasaidiana na Frank pamoja na Paul, au sio? Wale nao ili ile mechi ije lazima washirikiane na watu wa OB ambapo mechi. Kwa hiyo kuna kuwepo na cooperation kuanzia pale mechi inaporushwa mpaka
Maelezo yako yote usipontaja naondoka.
sasa wewe unaonekana Sheikh, hawa hawaonekani.
Ala.
Wewe unaonekana. Mwisho wa siku ili niende hewani, au sio? Lazima niwe na switcher, niwe na presenter wangu Ngoda. Sawa, umeridhika Sheikh?
Naomba imeisha hapo.
Haya bwana. So ukija kuangalia vitu vyote hivi, there is nothing you can do without cooperation. Sasa cooperation ni ipi?
Ushirikiano yani maana yake.
Ushirikiano. Angalia hapa. Angalia reaction ya referee. Alikuwa anafanyaje? Umeona? Alikuwa kama anataka kuondoka na ile move.
Ndio.
Lakini position jinsi alivyokaa, alafu anaona assistant referee kanyanyua bendera.
Bendera.
Moja kwa moja mkono domoni, au sio? Hajapeleka kidole, kapeleka firimbi. Alafu kinachofuata easy. Yani yeye hakuona tukio aliyofanyiwa Bernard Morrison, au tunaweza tukasema Morrison kitendo cha kuweka mpira nje ya kona ndo hii.
Madhara yake yamekuja kwa huku.
Aka mwamuzi akaja, huyu mimi anataka kunidanganya.
Kuniibia tena.
Matokeo yake assistant referee ndio anamsaidia bana, yeye hata huyu kweli kachezewa foul. Kachezewa foul, kwa hiyo umpe haki yake. Sawa boss. So cooperation kwenye mechi ni jambo moja muhimu muhimu sana. Sawa.
Okay.
Haya.
Isandala.
Moja kati ya wachezaji ambaye inaaminika kwamba bado yuko kwenye rada za watu, watu wanamtizama.
Walibuka kwa gumzo sana. Rada za watu. Wanamzumu. Akakichafua. Alikichafua sana.
Hapa. Hapa. Umeona? Hatusubiri ukubwa wa foul. Ikishatokea Foul mfululizo, alionekana kabisa kwamba hapa hajaenda kucheza mpira, ameenda kumchezea foul Miquissone.
Lengo lake alikuwa mpira. Miquissone.
Bana, haki yako kaka, niko vizuri leo,
Ala.
nikuonyeshe.
Ah, bora uonyeshe huko. Bora uonyeshe huko.
Bana, usiogope, naweka kadi nyekundu mbele.
Kwa sasa. Sawa. Ah, tishio hilo.
Hivi nikuulize kitu, kadi gani hatari, ya njano nyekundu?
Ya njano.
Kadi gani hatari?
Ya njano.
Inakuwaje hatari?
Mimi ukishanipa kadi ya njano tena sinajua kabisa kwamba hapa kinachofuata muda wote natoka mchezoni.
Jana lakini ngoja tuiache. Kuna sehemu hii nitaipeleka. Kadi gani hatari kati ya hizi mbili?
Okay? Hiyo ya kwanza hizi fouls kama unavyosema hapo kwamba tuangalie ukubwa wa foul. Isipokuwa kama imetokea kwa kujirudia, automatically mwamuzi anatakiwa kuonesha kadi ya njano. Ni kwa kujirudia kiasi gani kutokea ili mwamuzi aseme kwamba sasa hii hapa hapana, hii imenichosha.
Tuko kwenye kipindi cha kipenga cha mwisho. Nachotakiwa kufanya hapa mimi niwe na chambua, au sio? Lakini hapa mimi nimekuja, tunakuja kupiga stori zetu zisizokuwa na mpango, au sio?
Ala.
Hazihusiani kabisa na kipenga cha mwisho.
Ala.
Utakachofanya next nini? Utaniondoa bana kazi yeye, hebu tuendelee na kipindi. Sawa, nitafanya hii tena, nitakuja tena, lakini ngoda bana, hebu angalia bana ile pale, utaniondoa tena, au sivyo? Halafu nitakuja tena, au sivyo? Yaani naendelea kufanya kitu ambacho hakina faida na kipenga cha mwisho. Mwisho wa siku Esha Bakari ataniita, bana kazi, wewe unaona kipenga bana sasa hivi kinakusumbua, au sivyo?
Kimekushinda hiki.
Tunakuonya, au sivyo? Baada ya kuona bana, mbona kazi kila siku ya kipenga anakuwa na sababu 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 sababu, na hii ndio ajira yake, au sivyo? So maana yangu kusema tukija hapa kwenye mechi, sawa, kuna approach ya nani hii tatu kuelekea kwa kumuonyesha mchezaji kadi. Kuna kitu kinaitwa silent approach. Na kufuata Ngoda, nimeona ulichokifanya. Hii hakuna mtu yeyote amesikia, hata mchezaji anayepita hapa hajajua nini cha kuambia.
Nimeambiwa nini?
Unarudia tena na kuja tena, Ngoda, na kuambia sasa, punguza mchezo wako huu usiokuwa wa kiungwana, sawa. Hii sasa watu wanasikia, alafu na reaction nayoonyesha, naondoka.
Hata watu wasikie.
Ukicheza foul tena nakuja, bwana, naona maneno hayakutoshi.
Hii hapa.
Sasa kadi sionyeshe hivi, kwa sababu hivi ina maana ni wewe unaona. Unaweza ukanyang'anya hii kadi ukafanya chochote. Naiweka public kabisa kwamba kadi ya njano.
Kwa huyu.
Unaona siku hizi wanafanya hivi, huyu huyu, au sio?
Wewe hapo.
Na kadi ipo juu, sawa, ili isilete ubishi kwamba nani alionyeshwa.
Na mistaken identity.
Sawa. Kwa hiyo ni mwendelezo kama ile foul ya nani, foul za Nyusi tulivyoona zile ni ziko continuous foul.
Yeah.
Ile angekutana na mwamuzi huyu hapa half time, sijui kama angefika.
Sawa.
Haya babu,
Mimi
hapa sasa penalty sio penalty,
mtangazaji bwana.
penalty sio penalty. Is this a penalty or not a penalty?
Wamekuja kucheza mpira of course. Kuna beki mmoja wa Plateau kaucheza ule mpira. Lakini kabla ya hapo walimweka mtu kati bwana. Konde boy wa watu.
Sheikh, nakupa mtihani
Mzito sana huyo.
mwepesi sana, mwepesi mno. Nani yuko kwenye playing distance hapo kati ya Miquissone na defender wa Plateau
Ambaye yuko karibu na mpira.
hapa?
Beki anaonekana yupo karibu na mpira.
Beki,
Yupo karibu na mpira zaidi.
umeona? Kaucheza.
Mpira.
Sawa. Alichokifanya Luis hapa mpaka hapa, Luis hapa bana, mimi kanifurahisha na namfananisha na mwanariadha. Ukiangalia hapa ana dive katikati, anataka kuforce kupita katikati ya hawa wachezaji wawili, sawa, ambao wao walikuwa kwenye playing distance bora zaidi ya huo mpira, sawa.
Hivi natamani kuona kiliamuliwa nini mwishoni.
Kona, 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 yeah.
Japokuwa nilitangaza hiyo mechi lakini aliamua kona. Okay.
Iliamliwa kona hii hapa, angalia. Hey, yes, kuna kitu cha kujifunza tena hapa. Bwana, hao waamuzi wamenikosha sana kusema kweli. Look at the speed ya huyu referee anavyokimbia nao.
Over sprint.
He sprinting, ana sprint kwenda kuhakikisha kwamba hadanganywi kitu. Sawa, once mpira ukishaingia kwenye box kama hii, referee you have to sprint kwenda pale kwenye lile tukio. Umeona? So that's why aliweza kuona kiurahisi kwamba hapa kilichotokea ni Luis Miquissone alikuwa na force but he was not fouled. Hakuna sehemu hapa tunaona Luis Miquissone akichezewa foul yoyote. Hakuna sehemu, hakuna. And look at the confidence kwenye macho ya,
Mwamuzi.
umeona hapo? Huoni? Angalia, kuna mtu amemtegea, miguu ya Miquissone imenyanyuka nini?
Hakuna.
Nini kimesababisha miguu ya Miquissone kunyanyuka? Hapakuwepo na kitu kilichosababisha. Miquissone was forcing his way through katikati ya wachezaji wawili wa timu inayo defend. Kwa hiyo akataka atumie ujanja wake kwamba bana, I'm sandwiched. Sawa.
Sawa.
Bana, hii ilikuwa ni CCL, CAF Champions League.
CAF Champions League.
Tunakuja kwenye ligi kuu sasa. Hii mechi iliyochezwa jana usiku.
Ndio.
Sawa bana.
Polisi Tanzania.
Hapa katereza Luis Miquissone huyo huyo. Hii mimi mtu hanishawishi hata kidogo kwamba hapa kuna penalty kwenye hii tukio la kwanza. Tuende hapo. Umeona? Katereza, anauchukua tena mpira anakwenda. Sasa hapa sasa.
Ya mbao hiyo.
Hapa huniambii kitu. Hiyo mikono inafanya nini pale shingoni?
Roba hiyo.
Naomba nije hapo ngoni.
Karibu.
Unataka kwenda huko. Nenda. Sijatumia nguvu hapa. Lakini hebu nenda.
Siwezi kwenda.
Nenda.
Nenda utaniua wewe.
Sijatumia nguvu hapa. Hapa mimi sijatumia nguvu. Nikitumia nguvu nitakurudisha kabisa. Now this is called holding. Hii inaitwa nini?
Holding.
Holding. Kwenye sheria namba 12 tunazo vipengele ambavyo tunatakiwa kuviadhibu, mojawapo ni holding. Sawa? Holding ni kumshika mchezaji kushindwa kuendelea na mchezo. Sawa? Asiwezi kwenda kwenye ule mchezo. Kuto kwenda kwenye ule mchezo unamzuia asitengeneze mazingira ya upatikanaji wa goli, na mpira ni mchezo wa magoli. Sawa Sheikh?
Ndio. Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo hapa nini? Maliza mwenyewe. Asalamu alaykum.
Miquissone amenyimwa penalty kwa mujibu wa Osman Kazi na picha za marejeo zikionyesha hivyo. Huo ni uchambuzi wa matukio ambayo yametokea katika michezo ya takriban juma zima hili katika ligi kuu, lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mchezo ule wa Simba dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Hatuna la ziada kwenye kipyenga cha mwisho mpaka wakati huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa kipyenga cha mwisho kwa siku hii ya leo na kwa niaba ya mchambuzi Osman Kazi, uwe na wakati mwema. Bye bye.